Hello and welcome to Sebastian TV Kenya. As you know, I'm presenter Sab. And leo tuko na mtu mmoja ambaye mnamjua sana, mmemwona pale mtandaoni, anaitwa Mtoto wa Mfalme. Mimi sijui kwa nini anaitwa Mtoto wa Mfalme, lakini tutajua hiyo muda si kwa mrefu. Karibu sana Mtoto wa Mfalme.
Fiti city sana.
Kwanza tueleze mbona ukajiita Mtoto wa Mfalme, ama tueleze kwanza majina yako kamili, maana najua Mtoto wa Mfalme hiyo si jina yako halisi.
Mtoto wa Mfalme ni jina la kimajazi tu.
Okay.
Lakini the government name naitwa Masika Amos, alias the Tech Evangelist. Yeah. Naeneza injili ya teknolojia mtandaoni, in a community na kila mahali. Naongea about tech, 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 tech. Then Mtoto wa Mfalme, just like my, nilikuwa inspired sana. First of all, nilikuwa nataka kuwa journalist.
Okay.
So my mentor alikuwa anaitwa Lofty Matambo. So that guy really inspired me in the field of journalism, but hiyo kitu ikapotea tu, ikapotea tu, then nika develop another interest in technology, but it's still in the same field of information. That's why ndo nikapata jina Mtoto wa Mfalme. Sijasema nimemcopy, lakini it's just like a mentor. Nikisikia Mtoto wa Mfalme, it's like just like my inspiration in it.
Okay.
Yes.
Na sasa nini ilikuinspire kuamua kufanya hii kitu?
It's like nilikosa option, but nikakuja develop nikakuwa kama interest in technology. Juu first of all nilikuwa niliitwa KMTC kufanya nursing, ndo zikakuwa ngumu. Then nikaingia Nairobi, nikaingia na company called Dusty Harris, ikanichukua kama cleaner. Cleaner hapo ni kama cyber, ni kama inafanya vitu kama IT, IT related stuffs. Then nikaanza kusoma hapo na clean, naanza kusoma hapo. M-Pesa shop ilikuwa ndani, then I learned from those people what's their stuff they're doing. They're doing graphic design, web development, vitu mingi mingi sana, branding. Then nilikuwa na learn from them. Then I develop an interest in ICT. What is it? Then the idea of critical thinking, then attention to details. Then nilikuwa naangalia, oh, kitu anafanya hivi. Then my interest grow in that field is a tech. That's why nikakuja nikapursue ICT as a course.
Okay.
Yeah.
Najua kufanya hii kitu mnafanya hii podcast, si watu wengi wanafanya.
Yeah. Yeah.
Sasa vile umesema ni interest, ulipata hiyo interest ya kufanya.
Yes.
Sasa tuambie so far umefanya project ngapi?
Project ni kadhaa, although they are not published, ziko jikoni.
Okay.
Tuko kwa mikakati za kuzipublish, ziko bado jikoni. But so very many projects I'm coming up with it. Because tech is a wide, very wide field. That's why we come in the area of specialization. But that field is sijakuja kuispecialize. That's why I'm doing a cyber security part of it. That's why I'm going to special my area of specialization, cyber security. But not yet graduated in that. I'm still a beginner, intermediate, not a beginner, intermediate in cyber security. Then I specialize in that area of cyber security. Then I specialize in it another area because a wide field of it. Yeah, like in sasa, in general tech, I have the fundamentals of it in the web development, data science, we have AI, we have cybersecurity itself. We have a lot of things in that particular field.
Okay.
Yes.
Kabla tuingie kwa challenges, maana najua tutafikia hapo, kila kitu inakuanga na challenges.
Yeah.
So hii Mtoto wa Mfalme podcast ina deal na nini?
The podcast itself is about, it's a tech talk podcast. Ni kuongelea mambo ya teknolojia, emerging trends, vitu zilikuwa na zimekuwepo na venye ziko.
Okay.
And though it's like giving back to the community. Kuna wale wako ambao hawajui anything about the tech. Uko tu mtu nyumbani anakuambia nataka kufanya ICT, anaona tu programming, anaona kila kitu. It is more about that. Lazima ukuwe programming, lazima you have to learn the fundamentals, ni programming gani unaenda kufanya na ni kitu gani unataka kukua. Sasa ni hivyo, hawana basics or technical know-how of this particular tech. So I want to bring this particular, because we are living in the world of technology and information, I wanted to this information to reach for such a kind of people. Wakue wanajua nikitaka kufanya tech, nataka kuwa tech kufanya nini, course gani, ni aje, the entry requirements, na nitakuwa nini after that, then the career roadmap on this particular tech field. That's why nikakuwa na to impact that knowledge to this community through these channels, because it's a social world and There's a digital age space. Lazima tupate this information wafikie.
Okay.
Yeah.
It's a great step that una make and pengine tu nikuulize, how is the audience, your audience, taking that?
Yeah. Audience ni mob.
Mhm.
Juu kuna watoto wakubwa, then kuna professionals pia ni audience.
Mhm.
So hawa wanajua kitu nafanya, that's the professionals, but you have different professionals on your type of my audience. Unaweza pata mwalimu, utapata daktari, utapata nani, but it's part of my audience, but hajui field. But technology is being integrated in all field of professionals.
Mm.
So they are eager to listen to know what is going on in the technology world, then they learn from that. Then unapata kids, unapata parents, they want their kid to pursue in this field of technology, then they are eager to know what is going on. So on a seek information and data, wajue ni nini kinaendelea, then they learn from that, then they take the information, then they spread to other people. So unapata audience inakuwa ina receive vizuri, but wengine wanapata kuwa in more of technical jargon of this particular field, hawako familiarized with this field.
Mhm.
But I'm trying to break it down so that each and every person can understand what is going on in this tech field, who intermediate, beginner, who professional. If you speak with them this particular technology world, they can understand.
Mm.
Yeah, in a layman's person, in a layman's way.
Okay.
Yeah, not in a technical way or jargon way.
Okay.
Yes.
Okay, challenges yenye unapitia kwa hii kazi yako.
Challenges ni mob, haziwezi kosa katika kila njia, lazima kuna challenges ziko.
Mhm.
Yeah, this we can't miss. Kuna finance pia zinakuwa ngori, although wanasema other than cost, but cost is supposed to be there.
Mhm.
It's just a fundamental thing, like purchasing the machines to learn.
Mhm.
Then like mtu kuelewa sana ni ngumu, so to explain to somebody to understand what you are trying to say inakuwa ngori sana. You have to spend a lot of time with him, umwelezee what you are talking about ndiye aelewe.
Mm.
That's time consuming like that.
Okay.
But you have to learn kitu inaitwa patience and understanding each and every person, ndio kuwe very familiarized in this particular field.
Mm.
Juu ukikuwa mtu short tempered huwezi faulu, juu mtu anaweza kuuliza kitu like 10 times, but you have to explain to them that thing.
Kweli. Mm. Eh, wewe kila mtu anakuanga na personality yake
Yeah. Na hii ni nini, na hii ni nini, na hii ni nini, but nashamwelezea, then it's like I'm tired, but lazima keep on juu is your friend, is your audience, you have to explain to him what you're trying to mean.
na umeshamueleza. Eh. Mm. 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 Unajua kuna watu wana kuunderstand kwao inakuanga different.
Inakuwa different, inakuwa slow slow, the system ya akili yake ende to take in that content inakuwa time, but lazima umwelezee.
Eh, okay.
Yeah.
Sa after umerealize these challenges, umefanya nini ku overcome these challenges?
Overcome that challenge, like you spend a lot of time with him. Mfano kama anaweza kupigia simu, unaweza mwambia, it's like a feedbacking challenge. Anakutumia, unamtumia, anamtumia, anamtumia, anakuuliza swali, unamjibu, then you give him more of content and site where you're going to find this particular information in details.
Okay.
Yeah.
So ulishasema mtu mwenye anakuinspire. Sasa twende hapo kwa mtu anataka kufanya hiki tunafanya, lakini anashindwa aanzie wapi. Wewe unaweza muadvise aje?
Kama kuna passion ya pursue any course in tech, lazima akae chini ajipime, ajue where am I going to start.
Mhm.
Lazima kuna kitu inaitwa roadmap.
Mhm.
Kwa mfano kama tech, hii technology ukifanya, unakuja unafanya kitu ICT, so ICT will act as a fundamental basic for you, but you have to, ICT is more of that, it is entire more.
Mm.
So utakuja ukae chini break down, seme yes, I've done ICT, it's like a fundamental background of my tech journey, then where am I going to do next after this course?
Mm. Okay.
Then you pursue something like unaweza kuja unapata kitu inaitwa kama cyber security, then unaangalia, oh, it's like another field of ICT, then you pursue that, you become worse, yeah?
Mm. Mm.
As your profession. Yes, you have done ICT, lakini ICT inakuwa kama, yeah, basics. Then unaweza pata, unaweza kuja unafanya kitu kama computer science. So unajua computer science more of research.
Mm.
Yeah, unafanya research, then you break this particular system, then umefanya research, then ICT people, they come develop it. Unakuta kama data science unasema inact kama fundamentals, unakuja kufanya kitu kama data science na inapatikana hapo ndani. Unasema, oh, let me go and pursue data science. So your data science inact kama a subsidiary of your tech journey. Then you become a master of it. Unailearn, unailearn, you become a master of it. Yeah.
Okay. Maana najua watu wengi wanafanya ICT lakini wanashindwa waanze wapi.
Nianzia wapi?
Sasa wewe unaweza waambia kuanza hii kitu podcast ni rahisi ama
Podcast si ngumu, unaanza. Unaona ukiona kitu unajua unataka, just start it.
Maana unajua watu wengi wanaanzanga wanasema, ai, hii kitu sioni.
Keep on persistence. Unakuwa na una develop as nini inaitwaje, hiyo unafanya zaidi, then you become resilient in that.
Persistence. Hiyo unafanya zaidi.
Then after all, be fearless.
Oh yeah.
Hakuna kitu rahisi. You have to pursue it, kujituma, then be fearless with it.
By the way, ni kujituma tu.
Yeah.
Okay, maneno ya mwisho yenye unaweza ambia mtazamaji ambaye anakutazama pale, ambaye pengine alikuwa anataka kufanya kitu kama hii aka give up, unaweza muadvise nini?
Yeah. Usi give up. Don't listen for the negative energies, just listen for the positive energy. Do more of your research of your own, then learn from people. Sikiza mtu mmoja, sikiza from different people in that particular field, then gather that information, compile them together, then you have one major thing you are going to do it, you pursue. Believe me not, you achieve it. Yeah, just start. Whenever it's small, maybe certification or certificate, craft, diploma, just start it. Then you'll see wonders.
Okay.
Yeah, usikuwe na fear of unknown.
Okay, what are your social media platforms yenye watu wakitaka kukutafuta wanakupata
Social media, all my social media platform, that's TikTok, Facebook, YouTube, that's Mtoto Mfalme Podcast. You'll find me there.
kila mahali mtoto wa?
Kila mtu, kila mahali Mtoto Mfalme X, Mtoto Mfalme, utanipata hapo. Tupige story zaidi kulingana na talk. It's just talk tech. Tech, talk, talk.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kutenga muda wako na nadhani watu wamesikiza yote ambayo umesema na tumeona kwamba nothing is impossible.
Yes. Yes.
Yeah, bora tu wewe unajituma na unajiamini.
Yeah.
Okay, so guys, asanteni sana, mmesikia tumekuwa na mtoto wa mfalme, yote amesema. Kama wewe unajiamini, jitume. Kama ulikuwa unafikiria kuanza kitu kama hiyo, wakati ni sasa. So until next time, tukutane in the next episode. Thank you so much.